Tufuata wewe, utubariki Bwana katika ibada hii kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba hivyo kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Niombe tukae. Ule mstari wa 26 na kuendelea. Na walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, Biblia inazungumza, alitoa mkate, alipotoa mkate akashukuru na kisha akaumega akawapa, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu kwa ajili ya kunikumbuka. Bado pia Biblia inazungumza, alitwaa kikombe akashukuru, akasema, nyweni nyote katika hiki kwa ajili ya ukumbusho wangu. Tunapokula na kunywa, tukumbuke ya kwamba tunayo nafasi ya kutangaza na kuitangazia dunia, muomba Mungu kubatilisha kila hila ya mwovu Ibilisi Shetani. Tunayo nafasi ya kutenda matendo mema katika maisha yetu, lakini bado pia tunayo nafasi ya kutangaza Injili kwa kila kiumbe. Tunaposhiriki meza ya Bwana tukumbuke mambo hayo ili Mungu aweze kutubariki.
Baba Mtakatifu, sana wakati huu tunapoenda kutimiza sawasawa na sauti yako, fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. Mungu, tunaomba ulitakase kanisa lako, takase kila mmoja sawasawa na kusudi lako, e Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia na kuona. Ninaamini ya kwamba Jehova utakwenda kutenda na utakwenda kutimiza sawasawa na kusudi lako. Lihimidiwe sana jina lako takatifu na liinuliwe milele, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Okoa dhambini, ikawa kunika nami alinifilia mtini. Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, Yesu Mwokozi wangu, alinifilia mtini. Mwana wa Mungu, damu ya Yesu ya thamani uniokoa makosa.
Kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na agizo lako Baba tumelitimiza. Ninaomba kwa ajili ya maisha yetu ya imani tukajengwe kupitia ibada hii ya ushirika mtakatifu. Tunaombea wenzetu pia ambao hawajashiriki, hawajabatizwa. Wengine Baba utakwenda kuwabariki kwa neema yako wanapoendelea na mafundisho ili wakabatizwe pia. Saidia kila mmoja mmoja kwa namna ya pekee ambavyo wewe Bwana unaweza. Utubariki sasa kupitia ibada ya ushirika mtakatifu kwa mwezi huu. Uwe pamoja nasi. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Ninaomba kanisa tusimame. Basi tuombe. Ya kukutanika kama familia yako e Bwana, ili tukuabudu, tukuombe, tukusujudu, tukutolee wewe, ili tukusifu wewe Bwana, ili tusikie neno lako Bwana. Sante kwa namna ya pekee ulivyotubariki kupitia ibada hii. Baba, kwa jina lako Yesu Kristo, ndani ya ibada hii tumekuimbia, ndani ya ibada hii tumebarikiwa kupitia matoleo mbalimbali, ndani ya ibada hii tumebarikiwa kupitia matangazo. Sante kwa ajili ya vyombo vilivyotumika kwa ajili ya kupaza sauti. Sante kwa ajili ya mafundi mitambo ambao Bwana umewapa hekima na ujuzi kwa ajili ya kuviunganisha. Wabariki Baba katika maisha yao na mipango yao kwa utukufu wa jina lako. Ni vijana wanaohitaji, wana malengo mbalimbali, ukawafanikishe Baba kwa njia hii ya kujitoa kwa ajili ya ufundi mitambo. Ninaomba ukawabariki. Bariki kanisa lote kwa utukufu wa jina lako. Wa baba, wa mama, wazee, vijana wote, e Bwana ukawabariki. Wabariki watoto wote pamoja na walimu wao. Ninaomba baraka na neema zako Bwana. Naendelea kuwaombea wale ambao wataendelea kujitoa kwa ajili ya ujenzi wa frame kwa ajili ya kanisa, ili kupata mradi katika idara zetu na katika kwaya zetu. Mungu wa uzima utaendelea kuwabariki kwa namna ya pekee. Baraka na neema zako zikatufunike sasa tunapofikia mwisho wa ibada hii. Naomba kanisa lote tushiriki neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba milele. Amina. Niombe tukae kwanza wote.